Ifahamu Nchi Takatifu ya Yesu. Utangulizi. Ninaitwa Pd.Aloyce Makusaro, padri wa Jimbo Katoliki Moshi. Zaliwa tarehe ya 14 Septemba 1951 katika kijiji cha Makamijuu, parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua. Nilipewa daraja ya upadre tarehe ya 10 mwezi wa 7 1977 na Mhashamu Joseph Sipendi. Tangu wakati huo nimetoa huduma sehemu mbalimbali za jimbo la Moshi na nje ya jimbo, ikiwa na maana taasisi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kama vile Seminari Kuu ya Kibosho na Seminari Kuu ya Ntungamo. Wakati wa masomo yangu ya baada ya daraja la upadre, nilibahatika kufanya hija nchi takatifu, yaani Israeli, mwaka 1989 na 2017. Katika hija hiyo nilipata nafasi ya kutembelea maeneo mengi ya Israeli, zaidi ya maeneo 30. Nilibahatika kuadhimisha misa takatifu karibu katika maeneo yote. Hija hizo ziliniangazia sana katika elimu yangu ya maandiko matakatifu, yaani Biblia, hasa Agano Jipya. Maeneo niliyotembelea yalichora picha ya kudumu akilini mwangu, kiasi kuwa ninaposoma maandiko hayo, hasa Agano Jipya, na yaona maeneo hayo waziwazi, na hivyo kuniwezesha kufafanua kwa umakini, ari na imani zaidi ujumbe wa neno la Mungu. Ni katika azima hiyo ninasukumwa kuyaweka maeneo hayo katika kitabu Ifahamu Nchi Takatifu ya Yesu, ili kushirikisha mapadri wenzangu na waamini wengine tunu hii nzuri na muhimu kwa utume wetu. Nikitoa mifano mdogo tu, ninaposali njia ya msalaba, naona waziwazi eneo lile ambalo Yesu alihukumiwa na kubebeshwa msalaba na kuubeba hadi alipofika Kalvari na akasulubiwa juu yake. Mara mbili nimepitia njia hiyo tukisali katika vituo vyote hadi pale alipofia, alipozikwa na kufufuka. Mfano mwingine ni bustani ya Getsemani. Kule Yesu alipokuwa anahangaika usiku ule kabla hajakamatwa, na pale walipokuwa wale mitume wamesinzia. Sisi tulifanya saa takatifu hapa na ibada ya upatanisho. Aidha, tulipiga picha katika bustani ya Getsemani katikati ya miti ambayo bado ipo. Ipo mifano mingine mingi, lakini hii itoshe kuonesha umuhimu wa kitabu hiki kwa ndugu mapadre, wachungaji na waamini wengine. Hiki ni chombo kitakachokupa mwanga wa maeneo hayo matakatifu, hata kama hutapata nafasi au uwezo wa kutembelea maeneo hayo. Kitabu kinapatikana Chancery Office Reception, kituo cha mapadri Longuo wakati wa mafungo, na hivi karibuni kitapatikana Moshi Bookshop na bei yake ni shilingi 10,000 tu. Yafuatayo ni maeneo muhimu niliyoyatembelea. Mji wa Nazareti.
pale ambapo Maria alipashwa habari. Hapa pamejengwa basilika kubwa inayoonyesha groto ile ambayo ndipo familia takatifu ilipokuwa inaishi. Eneo lingine ni Ain Karem, nyumbani kwa Zakaria na Elizabeti. Katika eneo hili pamejengwa makanisa mawili. La kwanza linahusu kumtembelea Elizabeti na la pili linahusu Yohani Mbatizaji. Bethlehemu, hapa ni mahali ambapo Yesu alizaliwa na utaona lile pango ambapo linaonyesha mahali ambapo Yesu alizaliwa. Eneo lingine ni shamba la wachungaji. Hapa ni pale ambapo wale wachungaji walikuwa wamelala, wakaletewa habari nzuri ya usiku ule na malaika kwamba katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme, amezaliwa Mwokozi. Eneo lingine ni safari ya Misri, mahali ambapo familia takatifu ilipoishi nchini Misri. Hapa pamejengwa kanisa kubwa linalofahamika The Basilica of the Holy Family, na kuna groto inayoonyeshwa mahali ambapo familia takatifu iliishi. Eneo lingine ni Mlima Sinai, na kabla hujapanda Mlima Sinai unaonyeshwa mahali ambapo kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto bila kuteketea wakati Musa alipokuwa anachunga mifugo ya mjomba wake. Eneo lingine ni mto Yordani. Hapa ndipo mahali ambapo Yohani Mbatizaji alikuwa anabatiza na Yesu mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani. Eneo lingine ni Ziwa Galilaya. Hili ni eneo muhimu kabisa kabisa ambapo sehemu kubwa ya utume wa Yesu ulifanyika kando ya Ziwa Galilaya, kwa sababu ni eneo ambalo wanakutanika watu wengi wanaosafiri, watu wengi wanaofanya biashara ndogo ndogo, watu wengi wanaofanya uvuvi, wanaotaka usafiri wa kuvuka Ziwa Galilaya, na hata pia wale wanaoenda nchi za jirani kama Syria na kadhalika. Eneo lingine ni Bahari ya Chumvi. Hii ni ile bahari ambapo tunaambiwa kwamba miji ya Sodoma na Gomora iliyoangamizwa kwa moto imezama katika bahari hii. Na katika bahari hii utaonyeshwa mnara wa chumvi ambao unafahamika kama mke wa Lutu, ambaye aligeuka akaangalia nyuma wakati Mungu alipoangamiza miji hii ya Sodoma na Gomora. Eneo lingine ni Qumran, kando ya bahari hii ya chumvi. Ni maeneo ambayo jamii ya watawa wa kale kabisa kipindi cha Yohani Mbatizaji waliishi kwenye eneo hili, na hawa ndio walionakili maandiko yale ya kale, yaani Agano la Kale. Na hapa unaweza kuona maandishi yaliyokuwa yanaandikwa kuhusu vitabu vile vya kale. Panaitwa kama Dead Sea Scrolls, naitwa Dead Sea Scrolls. Eneo lingine ni Yeriko. Huu ni mji mkongwe, na mji huu unatajwa katika maandiko matakatifu, maana ni katika eneo hili Yesu alikutana na yule muombaji kipofu aliyefahamika kama Bartimayo mwana wa Timayo. Na ukiingia mjini unaonyeshwa mkuyu mkubwa kabisa ambao aliupanda Zakayo yule mtoza ushuru. Na Yesu akamwagiza ashuke chini, na siku hiyo akakesha nyumbani mwake. Eneo lingine ni Hebroni. Hapa utaona makaburi ya mababu, babu Ibrahimu, babu Isaka, babu Yakobo. Utaona pia makaburi ya wake zao na hata pia kaburi la Yosefu yule aliyeuzwa Misri. Kaburi la Raheli liko njiani kuelekea Bethlehemu, haliko eneo hili la Hebroni.
Eneo lingine ni Yerusalemu, na huu ni mji wa imani. Ni chanzo cha dini tatu kuu: dini ya Ukristo, dini ya Uislamu na dini ya Kiyahudi. Eneo lingine ni Kapernaum. Hapa utaona sinagogi la kale ambapo mara nyingi Yesu alikuwa anafundisha katika sinagogi hili la Kapernaum. Eneo lingine ni Kana ya Galilaya. Hapa ndipo ulifanyika muujiza wa kwanza kabisa wa kugeuza maji kuwa divai. Na huu muujiza aliufanya Yesu kutokana na maombi ya mama yake aliyemuomba hawana divai. Eneo lingine ni Mlima Karmeli. Hapa utaonyeshwa sanamu ya Nabii Eliya ambaye alipambana na wale manabii wa uongo na kuwaangamiza. Eneo lingine ni Mlima wa Heri. Hapa ni pale ambapo Yesu alifundisha zile heri 8. Eneo lingine ni Mlima Tabori. Hapa ni mlima ambao Yesu aligeuka sura juu yake mbele ya mitume wale watatu, Yohani, Petro, Yohani na Yakobo. Eneo lingine ni kijiji cha Emau ambacho kiko umbali mfupi kutoka mji wa Yerusalemu. Wanafunzi waliokuwa wanakwenda Emau walikuwa wanazungumza juu ya matukio yaliyotokea Yerusalemu. Yesu akajitokeza akaandamana nao, akawaonyesha jinsi tukio hili la ufufuko wa Yesu lilikuwa limewekwa katika maandiko matakatifu. Eneo lingine ni Mlima wa Mizeituni. Hapa ni mahali ambapo watawa wengi wameweka makao yao makuu. Kwenye mlima huu wa Mizeituni utaona eneo kama Betfage, pale ambapo Yesu alianzia maandamano kuelekea Yerusalemu kwa shangwe ambayo inaadhimishwa Jumapili ya Matawi. Utaona mahali pale ambapo Yesu alipaa mbinguni, the Church of the Assumption. Halafu utaona pia mahali ambapo Yesu alifundisha ile sala ya Baba Yetu na panafahamika kama Pater Noster. Pia kuna eneo dogo ambalo linaonyesha mahali ambapo Yesu alisimama akalilia mji wa Yerusalemu, na hapa panafahamika kama Domus Flevit, maanake Bwana akalia. Eneo lingine ni Betania. Betania ni kijiji cha Maria, Marta na Lazaro. Na mara nyingi Yesu alipokwenda Yeriko alipitia Betania kwenye familia Marta na Lazaro. Na mara ya mwisho alipopata habari kwamba Lazaro amefariki, alienda Betania na akamfufua Lazaro. Hadi leo kaburi la Lazaro linaonekana wazi wazi. Eneo lingine ni bustani ya Getsemani. Hapa ni pale ambapo Yesu alikuwa anaugulia mateso atakayoyapata wakati wa kuhukumiwa, kuteswa na kufa kwake. Hapa ndipo alikuwa anasali ule usiku kabla ya kukamatwa na wale askari wa serikali ya Kiyahudi. Eneo lingine ni bonde la mto Kedron, na hili ni ile bonde ambalo ukivuka bonde hili kupitia mto Kedron unaingia mlima wa Getsemani. Katika bonde hili kuna kanisa linalofahamika kama Galikantu, maanake jogoo akawika. Na hapa ndipo ambapo Petro alimuona Yesu na akalia machozi alipokumbuka ujumbe wa Yesu, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Maeneo mengine ni mabwawa mawili. Bwawa la kwanza linaitwa Betsaza au Bethesda. Hapa ndipo mahali ambapo yule mgonjwa alikuwa anatamani kuingia kwenye ile bwawa wakati maji yanapotibuliwa apone, lakini Yesu akamwambia, inua godoro lako uende zako, akamponyesha. Bwawa la Siloamu ni pale ambapo yule jemadari wa Syria Ambaye alitaka kuponyeshwa na nabii Eliya alienda kamwambia kaoge katika bonde hili la mto Siloamu, bwawa la Siloamu, na alipo oga huko akapona. Eneo lingine ni kanisa kuu la kaburi la Yesu au linafahamika the Basilica of the Holy Sepulchre. Hapa ndipo wanaonyesha kaburi la Yesu, mahali ambapo Yesu alisulubiwa, mahali ambapo Yesu alilazwa chini akavalishwa sanda kabla ya kuweka kaburini, na mahali ambapo Yesu alizikwa. Eneo lingine ni Tabgha ambalo linaonyesha mahali ambapo Yesu aliongeza ile mikate mitano na samaki wawili akawalisha wale watu 5,000. Eneo lingine ni Kaisaria Filipi na Kaisaria Maritima. Kaisaria Maritima kando ya bahari ya kati ilikuwa ni makao makuu ya Mfalme Herodi. Kaisaria Filipi ilikuwa ni eneo ambalo Yesu alimteua Petro kuwa kiongozi wa wale mitume na hivyo kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki. Eneo lingine ni Shekemu, ambao huu ulikuwa ni mji wa Abrahamu, ni mji ambao Yoshua aliwahamasisha Wayahudi wenzake warudie lile agano kwamba watamtii Mungu mmoja, Mungu wa babao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Eneo lingine ni njia ya msalaba, Via Dolorosa. Na hili ni eneo ambalo liko wazi kabisa. Vituo vyote vimeainishwa tangu pale ambapo Yesu alisulubiwa, alihukumiwa mpaka pale alipokufa msalabani pale Kalvari. Ni eneo ambalo linapita katikati ya mji, kwa hiyo vituo vimewekwa katika maeneo mbalimbali, vingine kwenye maduka, vingine sokoni, mpaka linafika kule Kalvari, ambao kituo cha 10 hadi cha 14 viko kwenye hili basilika la kaburi la Yesu. Basi hayo ndiyo maeneo makuu ambayo nilitembelea, bila kusahau yale mengine madogo madogo. Tumsifu Yesu Kristo.